Jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Bwana awe nanyi. Ndugu zangu wapendwa, tumshukuru tena Mwenyezi Mungu kwa kuwa nasi katika shughuli mbalimbali tulizozifanya mchana huu mpaka mchana huu, na tuendelee kumwomba aendelee kutuongoza ili hayo yote tunayoyafanya yawe kwa ajili ya sifa na utukufu wake Mwenyezi Mungu. Yesu leo anawaambia Mafarisayo na waandishi, watu hawa huniabudu kwa midomo tu na mioyo yao iko mbali nami. Ananukuu maneno ya Nabii Isaya, na anafanya hivyo kwa sababu Mafarisayo pamoja na waandishi wameendelea kufuata nyendo za Kristo, kila alichofundisha na kila alichotenda kuwaponya wagonjwa, na hawafanyi hivyo kwa lengo la kujifunza, bali kwa lengo la kukosoa. Na leo wanamwambia, angalia, wanafunzi wako wanakula tu hivi bila hata kunawa mikono kama ilivyo desturi yetu. Mafarisayo ni watu ambao waliweza kutenda kwa nje ili waweze kuonekana na watu wapate sifa wao wenyewe. Neno linatualika katika maisha yetu yote tunayoyatenda, yawe kwa nje au kwa ndani, yasiwe kwa ajili ya kupata sifa na utukufu wetu sisi wenyewe, bali sifa na utukufu wake Mwenyezi Mungu. Lakini kwa namna ya pekee Mafarisayo ni watu waliotenda matendo machache kwa nje, na bila shaka pamoja na sifa walizozipata waliweza kujisifia tu yale matendo machache. Tunaendelea kuhimizwa tunapoendelea kulisikiliza neno la Mungu siku kwa siku, tuweze kupata ufumbuzi, mang'amuzi yaliyo sahihi, tukaweza kwenda zaidi, tukatenda na tukipenda, na tunaalikwa kwamba hata mila na desturi zetu na hata yale ambayo tunataka kuyafanya katika maisha yetu yanapaswa kuangazwa na mwanga wa Injili, yanapaswa kuangazwa na mwanga wa Kristo. Basi tuombe Mwenyezi Mungu ili nasi katika maisha yetu tuendelee kuwajibika daima kwa ajili ya sifa na utukufu wake Mwenyezi Mungu.